Nataka kuambia Rais William Ruto kuna jeshi ya Sudan ambaye iko kule Mandera inaua wananchi. Mheshimiwa Rais, tafadhali, wewe ulichukua Biblia pale Kasarani na ukasema utaprotect mipaka ya nchi hii. Saa hii ni hatua uchukue wale wanajeshi wa Sudan wamalizwe mara moja. Hatutakubali. Na nilikuwa nafikiria Kenya iko na wanajeshi, kumbe tuko na wamama huku.
Ni wa Somalia, si Sudan.
Ni wa Sudan bwana, ni wa Sudan wa Jubaland. I know what I'm talking.
Jubaland ni Somalia bwana. Unaongea nini bwana?
Unaona? Mimi nafikiria Kenya tuko na wanajeshi.
Jubaland forces ni rebels wa Somalia bwana. Unaongea nini?
Na hao wanajeshi wamekula kiapo kuprotect nchi.
Wewe Orieno taka stand.
Kumbe tuko na wamama wanakaa huku kwa barracks wakikula vitu zetu polepole bila ushuru, alafu wakitolewa ushuru wanaanza kulalamika. Rais, ama jamaa wameshindwa kazi, toa wakufe njaa. Hao wanajeshi wanakaaje? Kwanza huyu anaitwanga aje huyu mkuu wa majeshi huyu Kahariri. What is the work of Kahariri? Saa hii ndiye angekuwa amechukua hatua, wale watu wameacha. Jana zaidi ya Wakenya 5 waliuawa. Na wakati Rigathi Gachagua alikuwa away, sisi tulikuwa tunaumia sana.
Tuko na mpaka.
Asante Riggy G kwa kurudi. Riggy G amerudi akatuambia ukweli, maneno ya nini? Maneno ya Sudan, maneno ya SHA. Wale wengine wanakaa tu kukula, ati wanangoja sisi tuwapigie kura, hawataki kutuambia ukweli. Kalonzo akiwemo, Matiang'i na ule mwingine anaitwa nani? Sasa sikia, na ati wanataka urais. Kalonzo, Matiang'i wanataka urais, lakini wamengoja Rigathi Gachagua auawe ati ndio hao wakuwe rais. My friend, mimi nataka kuambia Riggy G, tafadhali hiyo kiti ya urais iendee na usipee mtu. Watu wanakuja hapa kusema oh, ati sababu Riggy G ni Mkikuyu afai kuwa rais. Kwani Riggy G watengeneze ground awapee nyinyi mkuje msimame urais? Mpeleke ujinga huko. Mimi nataka kusema hivi, kila mtu apambane kutafuta kura. Kama utakaa kwa jikoni unangoja Riggy G akutafutie ati ndio kuje kupandia kwa mgongo ya Gachagua, kufa peke yako. Rigathi Gachagua songa mbele. Rigathi amekuja juzi. Kalonzo amekuwa kwa hii siasa. Nimeona mtu mwingine anaitwa Matiang'i ako US, Riggy G ako US, alafu Riggy G anapanga mkutano yake ya homecoming, ule Matiang'i anakuja kama amejificha kama mwizi, ati anataka urais. Bwana, ndio kuvie huko. Mimi nataka kuambia kwanza Mheshimiwa Riggy G, nikimalizia, unajua mimi nasema ukweli, huyu Riggy G ni mtu mzuri sana, na huyu Riggy G sio mtu ya ukabila. Vile mnaniona nimesimama hapa, nimeshika helmet kwa mkono.
Onyesha helmet tuone.
We tulia kwanza, niongee maneno ya Riggy G. Si unaona nimeshika helmet hapa kwa mkono.
Beba juu bwana.
Unajua huyu Riggy G last week, mimi kama Dennis Wanjala, kuko na Secretary General alinipigia simu akaniambia, Dennis habari? Nikamwambia mzuri mweshi. Tumeona hii pikipiki inakusumbua sana na akina Nur wanakutusi juu ya pikipiki yako. Unaona? Wacha niongee na mweshi ainue mfuko yako kidogo. Huyu mheshimiwa Riggy G ilikuwa Thursday. Nikaona tu stranger namba ya simu ni nashindwa hii ni ya nani? Kumbe ni Gachagua. Unaona? Nikaongea na mweshi. Nikaambia mweshi, mimi niokoleko tu na nduthi. Na vile naongea na nyinyi, niko na nduthi ni mpya leo. Na niliambia Waluya wetu, tembea na watu wa mlima, ati mnatembea na watu wa maji. Hao watu wa maji watawapeleka kwa mjengo. Mimi nawaambia ukweli. Sasa huyu Mkikuyu aliinua maisha yangu kidogo, akanipea kapikipiki. Leo nimeingia kwa nyumba na 3,000. Courtesy of Rigathi Gachagua. Sasa wewe kama bado ni Mluya hapo unang'ang'ana na watu hawana kitu, atunawapigia kura kufa masikini. Sisi tunatembea na wale watu wako na kakitu. Asante.